Mastaa kutokea Tanzania wanazidi kula mashavu ya kuwa nominated kwenye tuzo za Star Cutes Awards. Sasa tunafahamu mara ya kwanza kabisa ama mtu wa kwanza kuwa nominated ilikuwa ni Fahyma, na by the way tulifanya naye interview hapa kupitia njia ya simu na akaweza kuelezea furaha yake na vitu vingine kama hivyo. Lakini baada ya hapo akaja Hamisa Mobetto ambaye amekuwa nominated kama best celebrity, au sio? Na sasa hivi imekuwa ni zamu ya official Nandy the African Princess, au sio? Yeye ameweza kuwa nominated kama Remarkable Artist, na yeye mwenyewe ameweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram akaandika, "Great news indeed. Sifa na utukufu kwa Muumba mbingu na nchi. Sio kwamba kwa sababu unajua sana au ni bora kuliko wengine, ila ni kwa mapenzi yenu ya dhati kwangu ndo yanafanikisha kazi kufika sehemu kubwa Afrika. Kutoka South Africa, tuzo kubwa kutambua na kuthamini kazi na talanta zetu. Nimekuwa nominee for Star Cutes Awards, Nandy Remarkable Artist." Akawatag hao Star Cutes Awards, alafu akaelezea kwamba upigaji wa kura unaanza tarehe 15 mwezi wa 8. Tuhakikishe tunaileta nyumbani hii. So it's a good news kwa Nandy, lakini kwa mastaa wengine ambao tulishawazungumza hapa kama Hamisa Mobetto, lakini Fahyma ama Fahyvanny.
Yeah, unajua baadhi ya watu wanaweza kahisi hii ni kitu kidogo sana. Yaani kuna watu wanaweza kahisi labda hiki ni kitu kidogo labda kwa Nandy, kwa Fahyma, lakini pia kwa Hamisa Mobetto. Lakini ukiangalia kwa upande wa pili au kwa jicho la mbali, hii ni issue kubwa sana kwa sababu ni tuzo ambazo ziko South Africa zinafanyika huko, na tuseme watu wengi watakuwa wanaziangalia. Sasa kama mtu yuko huko anamuona Nandy, anamuona Hamisa, anamuona Fahyma, kwamba kuna kitu ambacho amekiona Tanzania. Sanaa ya hapa nyumbani inazidi kukua kwenye urembo, lakini pia katika mziki. Sasa ni wakati wa mashabiki. Unajua inapokuja swala la kupiga kura, issue ya tuzo, mara nyingi tumekuwa wavivu sana wa Tanzania kusupport wasanii wetu wa hapa nyumbani. Issue ya kupiga kura ili kumfanya msanii au mtu yoyote kuweza kushinda, iwe ni kwenye fashion au ni kwenye muziki. Lakini imekuwa ni issue ambayo kwa muda mrefu sana tumekuwa hatuko vizuri kwenye kupiga kura na kuwafanya wasanii wetu kushinda. So kwa muda huu right now ni tuseme kuna haja sasa ya sisi kuonyesha mfano katika hili, kwa sababu kama watashinda wote hawa, umeona, can you imagine ni heshima gani ambayo sisi hapa tutaipata?
Yeah, of course itakuwa ni kitu kikubwa sana, yeah.
Umeona, ni heshima kubwa sana ambayo kiukweli katika taifa tutapata. So hii itafanya kidogo sanaa kukua, na sanaa ya urembo imekuwa kimataifa kwenye issue ya kuchukua tuzo imekuwa nyuma kidogo, unajua zile. So ifike wakati mtu kama Hamisa anashinda, unajua zile. Kwa hiyo hata kwenye upande wa urembo huko inakuwa sasa hivi tunaona kabisa urembo unakuwa Tanzania. So nitoe rai kwa watu wote kusupport hili, na mimi naamini, umeona, kwa sababu ukimwangalia Nandy ni mzuri, unajua zile. Ukimwangalia Fahyma, Hamisa wote.
By the way, yani hawajabase tu kwenye uzuri, yani tuzo hizi zinalenga watu ambao wamefanya vitu vikubwa na vikaonekana.
Yeah. Yeah.
So inaweza kuwa wamefanya kitu kikubwa kwenye urembo, kwenye muziki, lakini kwenye mambo mengine, biashara na vitu vingine kama hivyo, au sio?
Yeah, na kwa Nandy anastahili, tunaona kabisa movement zake, anafanya vitu ambavyo vinaonekana ni vikubwa, unajua zile. So naona kabisa ushindi kama ni kombe linakuja nyumbani, yani lazima tuchukue kombe na watu wataelewa kabisa kwamba sisi ni kina nani.
Oh yeah? Big shout out kwa Nandy, lakini vile vile Hamisa Mobetto pamoja na Fahyma ama Fahyvanny, na tunaamini mtashinda kwa sababu wote hao wamekuwa nominated kwenye categories tofauti tofauti, hawaingiliani, au sio? So point ya msingi ni kuwasapoti wote kwa sababu hii ni Tanzania, sio tu Fahyma ama Hamisa ama Nandy, lakini tunafanya hivyo kwa ajili ya Tanzania. Show love kwa kuwapigia kura ambazo ukipita kwenye peji zao nadhani unaweza kaona maelezo ya kutosha. Pita kwenye peji ya Nandy, lakini peji ya Hamisa Mobetto pamoja na peji ya Fahyma, au sio?
Yeah.
Subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.